Umekuwa ukisikia juu ya black box, black box, black box pale baada ya ajali mbalimbali za ndege zinapotokea. Je, umewahi kujiuliza hiki ni kifaa gani na kina umuhimu gani kwenye ndege? Black box ya kwanza iliundwa mwaka 1953 na mwanasayansi wa Australia Dr. David Warren. Hii ni baada ya kutokea ajali nyingi za ndege zilizowaacha wataalamu wengi wa ndege vichwa chini pamoja na wapelelezi bila ya kujua chanzo halisi cha ajali hizo. Black box haina rangi nyeusi kama jina lake, bali ina rangi ya bright orange, na hii ni kurahisisha upatikanaji wake pale inapotokea ajali. Black box ina vifaa viwili muhimu ambavyo ni flight data recorder na cockpit voice recorder, ambapo flight data recorder hutunza taarifa muhimu kuhusu ufanyaji kazi wa ndege kama speed, uelekeo na umbali. Cockpit voice recorder hii huhifadhi mazungumzo na sauti ndani ya chumba cha kuongozea ndege, yani cockpit. Hii husaidia kujua maamuzi marubani huchukua pamoja na mawasiliano yao katika nyakati ngumu kwenye uongozaji wa ndege kwa zaidi ya dakika 30. Black box imeundwa kuvumilia joto na presha kubwa pamoja na migongano bila ya kuharibika. Na pale ndege inapodondoka kwenye maji, black box ina underwater locator beacon ambayo inatoa miale inayorahisisha upatikanaji wa hiyo black box. Hiyo beacon inaweza kutoa miale kwa karibia siku 30 kwa betri moja. Na black box huwekwa sehemu ya mkia wa ndege, sababu sehemu hii ndio yenye asilimia kubwa ya kusalia pale ajali ya ndege inapotokea. Black box ina faida kuu ambayo ni hutoa uchambuzi wa kina wa data za ndege iliyopata ajali, ambapo hurekodi vigezo vya kiufundi vya ndege kama urefu na kasi ya ndege, ambavyo husaidia wachunguzi kurudia tukio au ajali kwa undani na kupata chanzo halisi cha ajali hiyo. Hivyo basi hupelekea kufanyika maboresho ya kiufundi na maboresho ya mafunzo ya marubani ili kuepusha ajali za ndege za baadaye. Mimi ni Captain 255 wa Aviation Tanzania.